Kwanza kabisa niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike inamaanisha utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umeshailike video hii hapa. So huko mlima vita ni kubwa sana kati ya Rigathi Gachagua na wabunge wa UDA ambao bado wako upande ule mwingine wa William Samoei Ruto, or niseme wabunge wa UDA. Na vita hii hapa inaletwa na kauli ya Rigathi Gachagua kwamba wabunge wengi sana wa UDA ambao bado wanamsupport William Samoei Ruto ni wajinga. Sasa kama haukuiona hiyo video, unatakiwa kuiona, sababu inaonekana wana UDA ambao wako upande wa William Samoei Ruto wana hasira kabisa baada ya Rigathi Gachagua kusema hivi.
Nyinyi wajumbe, huyu William Ruto, vijana ya kwao ya jamii yake, anapeleka jeshi, anapeleka polisi, wengine anapeleka Australia kufanya kazi. Vijana yetu anampatia pesa, muwapatie watupe mawe. Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? When the history of this community is written, the members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region. William Ruto akimwambia kwenda pitisha finance bill, mnaenda mnapitisha. Akimwambia ni mbaya, mnasema yes sir. Akimwambia mwenda fukuza deputy president, mnaenda mnafukuza. Akimwambia nendeni mupige kanisa mawe, mnaenda mnapiga. You are an embarrassment to the people of this region. And I cannot fathom just how stupid a leader can be. Na tunaweza pewa pesa na Ruto kwenda kutuma vijana ndani ya kanisa. It is very embarrassing to us as a people, as a community. Na nyinyi muendelee tu, mtakutana na hawa wananchi.
Sasa baada ya hiyo statement, viongozi wa Kenya Kwanza walijitokeza and wakahisi kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anawakosea heshima kwa sababu wanaamini walichaguliwa na watu and mpaka mtu anachaguliwa na watu inamaanisha ana deserve ile nafasi. Kwa hiyo mtu mwingine kujitokeza kusema yeye ni mjinga au nini, inaonekana kama kumkosea heshima. Lakini ukweli ni kwamba unaweza ukachaguliwa sawa, ukiwa mtu ambaye anajielewa tu anaweza akafanya kazi vizuri. Pia inalingana na namna ambavyo ulikuwa una approach. And of course wanaweza wakakuamini na waliwaamini hawa viongozi na wakawachagua. But again, safari huwa ni ndefu, na hapa katikati basi mtu anaweza aka lose control, na wengi wao wame lose control na wakafanya vitu vingine vya ajabu ajabu. Mpaka siku hizi unakaa hivi unashindwa, sasa hawa viongozi jamani, hii sasa wana support kwa sababu gani? Hii ambayo kila siku hapa tunawaambia kwamba hii ni uongo, hii ni ukora, mbona wao wanaisupport? Si kama unanielewa. But sasa uzuri wa Riggy G waga anaga sio mtu wa kupinda pinda. Unajua vitu vya kupinda pinda labda umwachie mtu kama Kalonzo. Wale watapinda, wale watajaribu kupiga pasi, ili vitu vinyoke, lakini Rigathi ataiweka hivyo hivyo jinsi ilivyo, mtazamaji wangu. So Rigathi ana complain sasa. I think sisi tulianza kucomplain nyuma sana. Yeah, tulianza kucomplain nyuma, tukawa tunasema hawa viongozi vipi bwana? Kuna vitu vilikuwa wakati hata Rigathi mwenyewe alikuwaga hiyo group, alikuwa hapo. Unaona, so unaona sasa hivi anaona wale wanafanya vibaya, hata yeye alikuwa hapo. Let's thank God, labda yeye mwenyewe ilifika point akaona hapa kitaumana.
Akaanza kuona yenyewe hawa. Unajua ukiwa nje utaona kabisa huko ndani hawa wanachokifanya sio sawa. But again ukiwa ndani inakuwa vigumu sana. In fact watu ambao wako nje uwaga unaona kama, but again so far nimemwona Sabina Chege and I think amemjibu Rigathi Gachagua kwa kusema kwamba wewe kwanza ni nani unatuambia sisi we are foolish, eh? Wewe ni nani, eh? Hebu msikilize hapa Sabina Chege.
It is sad to call elected leaders fools. Who are you? And what is your track record for you to be the super person and calling other fools because they are not following you? We started well, and a lot of us supported Gachagua. And I would tell you, even within the government, there are many people who supported him. But he has this abrasive way of dealing with things that go off with people. It can be when people don't agree with you, call them names. I would even mention some of the names you have been called and referred to before. It is unfortunate. But you look at what is his track record, from a DO to the PO of Uhuru, to the PO of his own brother, and then he became a single constituency MP. He was not a chair, was not. So the question is, is he lacking some leadership skills? Because the more he talks, the more he exposes himself. You cannot be an emotional leader. That you are here with the musicians because the musicians have gone to see a rightful deputy president of Kenya, and they have gone to seek for help. And this has happened even at Uhuru's time. The music industry had issues, and they went to the government for those issues to be addressed. Have they been fully addressed? No. So when they go out, then you tell people, don't listen to them. Don't subscribe to their music. It is unfair because it just shows the kind of a leader who is selfish, that if it's not about me, then everybody else is wrong. I don't think that's the direction you need to. I wouldn't go really on a way of telling people that the money that is supposed to come to the hospitals is the money that you are being given for Harambees. That is totally untrue. We know even the hospitals, especially the county hospitals, that is the matter of the county government. The county government is responsible whether they are medicines or not. You cannot tell people that the Harambees that are being done, that is the money they are removing from hospitals to come and give you for Harambees. Those are economic empowerments that are happening. And
But lazima Sabina angenung'unika kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao pia wanamsupport William Samoei Ruto. Okay, hebu sasa tuiangalie bila kuegemea. We all understand kwamba not that sasa Rigathi ni malaika, hata na yeye ana mapungufu yake, na hata yeye kuna kipindi alikuwa anaamini the same same person ambaye hawa fools ambao wanawaita fools wanaamini, hata yeye alikuwepo pale, sema tu ni muda wake ulifika wa kutoka, so naweza nikasema vitu vikabadilika. So kwa upande wa kama kweli ni okay, mtu foolish ni mtu ambaye yuko unwise, si ndio? Ni mtu ambaye ni okay, tutumie term gani nyepesi ambayo kila mtu anaweza akaelewa? Ni mtu mjinga au ni mtu ambaye haeleweki, hajijui, hajitambui ama ya kitu kama hiko. Okay, sawa. Okay, tuangalie ni nini inaweza ikafanya Rigathi Gachagua alizungumzie viongozi kutoka Mlima Kenya kuonekana or kuwa wajinga. I think that's the most important thing ambayo tunatakiwa kuangalia sasa hivi, kwa sababu kitu cha kwanza, hii issue ya kwaya, I think hii issue ya kwaya tumeizungumzia muda mrefu sana, viongozi wa Kenya Kwanza kuwa waimba kwaya, yani hawa ni watu ambao yani upepo, in fact term nzuri kabisa ambayo naweza nikatumia ni watu wa kwenda na upepo. Umeelewa eh? Kwenda na upepo, yani leo hii ikienda hivi wanaenda, wakirudi hivi wanaenda. Yani moja kati ya vitu ambavyo vilionekana, na hii kila mtu anaweza akawa anaelewa, moja kati ya vitu ambavyo vilionekana na Rigathi anaposema wengi wao ni wajinga na watu wanatakiwa kuelewa, ni wakati wa finance bill. Trust me, finance bill iliyo expose viongozi wengi sana wa Mount Kenya, wabunge. Sio tu hata Mount Kenya, kuna wabunge wengi kutoka hizi sehemu zingine walisupport hiyo finance bill. Umeelewa mtazamaji wangu? Wengi sana walisupport and mliona kitu ambacho kilifanyika mtazamaji wangu. But walisukuma sana. In fact, ilikuwa ni kitu kizuri kiasi cha kwamba wao wenyewe walikuwa wanasema jamani, hii ni nzuri, hii sijui inakuja kubadilisha vitu, hii sijui. Ikasukuma, ikasukuma, ikasukuma. Mwisho wa siku what happened? Ruto mwenyewe aligeuka tu ghafla tu akasema, sasa finance bill sio poa, sio kitu kizuri, sio kitu ambacho kinatakiwa kuendelea, sio. Unaona vitu vikawa ndo hivyo. Sasa hapo hapo wewe mwenyewe kama mwananchi wa kawaida si unatakiwa kuangalia uone kwamba jamani, mnasemaje ni nzuri, Alafu kidogo kidogo mnaanza kusema ni mbaya. Mbona msimwambie Ruto kwamba ni mbaya tu before hata yeye mwenyewe aseme ni mbaya? Yaani hata nyewe wenyewe hamueleweki. Yaani sasa hapo ndo mtu anakuona mjinga. Kwa sababu unaisupport vipi na unajua vizuri ni mbaya, alafu ikisha sukumwa na yenyewe, si tu kwamba watu walikuwa wanasukuma kwa sababu hawataki Ruto, kwa sababu walikuwa wanaona kabisa hapa kuna shida. Hii finance bill ambayo mnasukuma kuna shida ndani yake. Baadaye si Ruto alisema jamani, okay sawa, kuna vitu inabidi tutoe, na wakatoa. Hapo mtu akikuita mjinga kuna shida? Eh? Mtu akikuita mjinga kuna shida. Hata yeye Rigathi Gachagua at some point kuna ujinga fulani alikuwa nao. Sasa ni nini hiyo alikuwa anafanya Kasarani ile siku? Hata yeye hatumwachi, yeye anaita viongozi wengine wajinga, hata na yeye inabidi tumuite hivyo. Sema amebadilika, haya sawa, nimemsamehea. Eh? But again kuna vitu alikuwa anafanya vilikuwa vinaonekana tu kwamba huyu mtu amepotea njia. Sasa ni nini anamshambulia Uhuru Kenyatta? But again aliomba, uzuri wake aliombaga msamaha, akasema huyu mtu naye alitudanganya, ilikuwa hivi na hivi na hivi, alitudanganya. But again pole, alisema kwamba pole, mimi ndo nilikuja hapa nikamwambia iko hivi na hivi na hivi. So yeye ujinga wake kidogo tunaweza tukaweka kando, kwa sababu tayari alishaona kuna namna vitu haviko sawa hapa. Tazama hii.
Nyinyi mnajua ile mambo yanaendelea Kenya, si ndio? Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole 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 watu ya Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu wa Kiserian, kama kijana wenu munisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi. Alikuja na Biblia anasema mwathani agoocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa? Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama, na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado, na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, governor, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Nataka niambie watu ya Kiserian, hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya, iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada, mupendane, mufanye biashara pamoja, muoane, muzae watoto, kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Yeah, at least tunaweza tukasema okay sawa Riggy G, kuna wakati haukuwa unaeleweka, sasa hivi at least unaanza kuona namna vitu vinatakiwa kwenda. Kitu kingine pia ambacho kinaweza kikafanya hawa watu waonekane wajinga, let's say wajinga hivyo hivyo alivyosema Rigathi Gachagua, ni namna ambavyo hawa watu wanaweza wakasukuma projects zingine. Kwa mfano kama project ya housing, angalieni vitu ambavyo vilifanyika huko Embu wakati Ruto alienda pale. Kitu ambacho kinamletea shida Cecily Mbarire, chairperson wa UDA mpaka dakika hizi hapa tunaongea. Watu walimheckle president alipoanza tu kuongea sijui issues za housing, people are like hizo vitu hazitusaidii sisi. And pale pale wakaonyesha president kwamba no, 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 we are not happy. Hizi vitu wewe zifanye tu, but we are not happy.
Na each and every time tunapata nafasi huwa tunaelezea kuhusu hii housing. Kama nadanganya mtu aniambie na Double J umedanganya. Huwa tunazungumzia hii housing. And kwa angles zote hizo ambazo wewe unaweza ukazungumzia housing, kwa angles zote mwananchi wa kawaida hapati. Mwananchi wa kawaida hapati kitu. Wachana na hawa watu ambao wanavaa uniform star 8 what kwa kifua. Hawa ni watu ni kundi ambalo waga linatengenezwa kwa ajili ya kutengeneza picha kwamba this thing ambayo ni housing inafanya kazi. Achaneni na hawa ambao wanajifanya hapa. Mwache, kwa sababu nenda huko Kibera, ingia huko sijui Soweto ama sijui ingia wapi, ingia kote kote Mukuru kwa nini huko, ingia ndani, waulize kama wana uwezo wa kuafford hizo nyumba. Wao wenyewe hata they are unemployed, hawana kazi. Wengi watu wa chini hawana kazi. Kwani nyie, kwani mkiambiwa watu wa chini woga mnafikiria ni watu wa chini kwa sababu gani? Kwa sababu hawataki kuishi kwenye nyumba nzuri nzuri? Sio hivyo, maisha imewaweka hapo walipo. Hizo nyumba nzuri zipo, lakini hizi, do you know, let me tell you one thing. Naonaga wakisema eti hizi nyumba tunajenga ili watu tuwainue watoke chini waende juu, wakae kwenye nyumba ambazo zina muonekano nzuri. Niamini, unaona hizi nyumba za serikali ni more expensive than hata hizi zingine ambazo zinaweza zikawa ni nzuri, but again they can't afford hawa watu ambao wako chini. It's something ambayo tumekuwa tukiexplain hapa, tumeizungumzia kwenye angle zote, uoni kabisa uzuri wa hizi housing kwa mtu wa kawaida, but kwa wale watu ambao ni investors, ni watu ambao wanajielewa na biashara zao, wao wanaelewa, wao wana hela and they can buy even a whole plot na hata sio ya loan, wanalipia cash. And that's what's happening. Kuna watu wanaweza waka afford, kuna watu hawawezi waka afford. Leo hii nendeni kwenye hizo affordable ambazo watu wanasema wameingia, mtapata magari yamepaka hapo ndani. Unashangaa hapa Mukuru hapa, huyu ambaye amepark naye anaishi hapa. Siku mbili siku tatu tu ameingia hapa, mambo yashafunguka, yashakuwa na mali, yasha nini. Ndio vitu vinabadilika, sikatai. Yule wa Mukuru anaweza akafanikiwa leo hii akaendesha gari akafanya nini, lakini sio kwa hiyo spidi ambayo tunajaribu kuambiwa hapo. Angalieni vitu kwa jicho la ndani bwana. Kuna vitu vinasukumwa na hawa wabunge. Mtu akiwaita wajinga hata sidhani kama kuna shida, kwa sababu ni ukweli. Au definition ya fool ni nini? Ni mtu ambaye ni mtu ana, yani sio smart, yani sio mtu ambaye anaweza akakaa akatofautisha kati ya uongo. There are some things wana push but they are not helping hawa watu ambao wako hapa chini. No, shida ni uongo, shida ni uongo, umeelewa? Shida ni kusema hii inafanya na haifanyi, hii iko hivi na haiko hivyo. So mtu anapokuita mjinga unaanza kuona kama anakuingililia au anafanya kitu ambacho sio sawa na nini, but mwisho siku hata nyinyi wenyewe mnaangalia, jamani, mnaona wenyewe hii mna support nini hapa? Ni nini mpaka sasa hivi tunaongea ni nini nyinyi mnaweza mkajitokeza kama wabunge wa Mlima na mkasema wenyewe bwana, kuna namna ambavyo tumebenefit. Sio wao kama wao, lakini president kitu ambacho ameletea wananchi, tena nchi nzima, sio wananchi sehemu fulani. Hakuna kitu cha kusifia. Yaani ndio ukweli. Sijui kazi Ruto anafanya, lakini sio kazi ambazo watu wanataka afanye. Hapa basi niseme hivyo ndo watu wanielewe. Kazi inawezekana amefanya kazi, lakini sasa sio kazi ambazo zina benefit watu wa chini. Yeye tulimuelewa na watu walimjua kwa kuja na idea ambayo ni mtu wa chini anapelekwa juu. But mtu wa chini asipopelekwa juu, what do you expect? Si watu watakushambulia tu, watu watakutusi tu, watu watakwambia hivyo vitu vyote ambavyo hujai kuambiwa watakwambia. And ikisemwa hivyo inakuwa ni shida. I'm not saying that Rigathi, simtetei Rigathi, mimi nazungumzia alichozungumza Rigathi Gachagua. Rigathi naye simemwambia na mapungufu yake, si hata yeye alikuwa anaamini the same same person. Na kipindi hiko ungesema ni Rigathi angekupasha kabisa, ni unasemaje kwamba yeye ni mjinga. So tuongeeni ukweli. Yaani kuna muda inabidi tu tuongee ukweli. Tuache kujifanya jifanya kwamba wao mambo yako vizuri. Hakuna mambo ambayo yanaenda vizuri. Kwanza wabunge wa UDA Mlima, labda kuna namna wao wana benefit. You know, at the end of the day wao wanaweza wakawa wana benefit. Na ndio maana everything is okay. Yeah, nyie wote viongozi and viongozi pia wanatakiwa kutumia terms ambazo ni nzuri, but again hizi ni terms ambazo zipo. Na hizi terms tunaziona. Umeelewa? Yani tunaziona kwa viongozi wetu. Yani mtu akikuita mjinga unaangalia mbunge unasema huyu ana support Hustler Fund. Hustler Fund yenyewe hata profit sehemu ambapo inaenda uoni.
Huyu ana support housing. Housing hata mwisho mwezi mtu anapolipia, wale ambao wanaishi kwenye hizo nyumba, hizo benefits, hizo pesa ambazo zinalipa hata hatujui zinafanyaga nini. Mtu anakwambia, "Oh, sisi hatutakopa, wale ambao walikuwepo walikopa wakatuharibia, oh, sijui na nini na nini." Unashangaa huyu ana support na the same same person bado anachukua deni. Unashindwa kuelewa sasa una okay, ni unamteteaje mtu kama huyu, eh? Mtu kama huyu unaanzaje kwanza hata kumtetea? Si unaona kabisa inakuwa ni mtihani mkubwa sana, mtazamaji wangu. Anyway, najua kuna watu wengi tu walikasirika and kuna watu wengi of course bado watakuwa wanatoa reactions zao, so tunasubiri kuona kama wengine watareact. So far nimemwona Sabina, yeye ameizungumzia directly, though there are other viongozi ambao hawajazungumza au hawaja react directly, but again wamekuwa wakishambulia, so tunasubiri kuona ni kitu kipi kitatokea. So maoni yako ni gani? Hebu niachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi ni usisahau kusubscribe. Yes, wewe mgeni ambaye tumekutana for the first time na kushukuru, but muhimu kubwa kabisa ni usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe inamaanisha utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. But again, kwa wale ambao wanataka kushare link kwa wawili watatu, there is no problem, you can still do that. Unaweza ukashare and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.